He said, yeah.
Let me ask you something, Matasi. Can you promise us that first half, 2 goals? As we don't need anything else, like do this. First half, 2 goals.
Two goals.
Match fixing ni kitu mbaya sana, na hata ukinitaja mimi sitakuwa na wasiwasi kuongea juu ya match fixing. Manake wacha niseme mimi nimekuwa victim. Na nimekuwa victim, kuna vilabu nimekuwa unaona tu wenyewe mechi, baadaye utakuja kujua wenyewe kuna wachezaji wameigiza.
Ya, kama kawaida hii ni Habari 254 na vilevile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube na vilevile Simulizi KE ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. E bana, jana usiku nilikuwa nimekufanyia video moja ya aliyekuwa mdakaji wa timu ya Harambee Stars ambaye anajulikana kama Patrick Matasi, na ni allegations za kile ambacho tunachokiita match fixing ama upangaji wa mechi.
I repeat again before the boss.
Yes.
This is the first deal.
Yeah.
I beg you. You know how we have done business before.
I know.
I've never let you down.
Yeah.
You have never let me down. Or me, my business with you, zero failure, right?
True. Yeah.
So I give you whatever will be given to me, straight I forward to you.
Okay.
Okay?
Okay.
Immediately I forward to you, I'll give you a phone call and boss will confirm you have received.
Yeah. Yeah. Okay.
Then deal is on.
Okay.
That first half draw, what we want must come.
Yeah.
Okay? Then my deal should not go to any.
Sasa Patrick Matasi huyu ni jamaa mwenye umri wa miaka 37 na amewahi chezea timu kadha wa kadha humu nchini na wakati fulani pia akaukwea pipa na kutinga nchini Ethiopia ambapo alitumikia timu ya St George's. Sasa humu nchini amewajibikia timu ya Police FC, Tusker FC, Posta Rangers, AFC Leopards, Kabras United na wakati huu anawajibikia timu ya Kakamega Homeboys ambapo ana kandarasi ya miaka miwili. Sasa huyu ni jamaa ambaye aliwahi kuwa mdakaji wa timu ya Harambee Stars na wakati fulani katika ligi kuu maarufu kama Kenya Premier League, kuna yale magoli ambayo Patrick Matasi alikuwa na ruhusu yanaingia nyuma ya nyavu kiuzembe uzembe zaidi. Kwa hiyo hiyo hali ikapelekea wengi kuanza kutilia shaka utendakazi wake na vilevile wakaanza kumshukushuku, kwa maana jamaa alikuwa anajigamba na mara nyingi pia alikuwa anajiita Kenya One. Kwa hiyo watu walikuwa wameanza kutilia shaka utendakazi wake, lakini sasa siri so siri tena, mambo hadharani. Kumbe jamaa huyu alikuwa anahusika kwenye match fixing, yani upangaji wa mechi. Sasa kuna video moja ambayo nilikuwa nimepost jana na ni video ambayo nilipata kwenye mitandao ya kijamii na imeibua hisia mseto. Wengi wanaiongelelea kwa maana imeleta gumzo mitaani na vile vile mitandaoni. Ni video ya sekunde 41 ambapo unapata kama Patrick Matasi yuko ndani ya gari na wanaongea na jamaa fulani ambaye sura yake haionekani na bado hatujamjua, na ukiangalia vizuri ni kama ni wale wakala wa kupanga mechi. Sasa wanaongea jinsi ya kufanya match fixing na zile michezo ambazo jamaa huyu atakuwa ameigiza. Na vile vile siku ya leo kuna video ambayo imejitokeza tena, yani video ya dakika 1 sekunde 12.
Tomorrow and even on Saturday morning. Okay. But I told him there is a job we need to do.
Okay. Let me ask you something, Matasi.
He said, yeah.
Can you promise us that first half, 2 goals? As we don't need anything else, like do this. First half, 2 goals.
Two goals.
And why we are asking you to concede is because we know one.
Yeah. We will open the match.
When you concede, you open the game.
Yeah.
You know, without you conceding, if the game goes to 20 minutes, that game is locked.
Yeah. Yeah.
But if you concede, especially before the game becomes hot, pop up, game is just boiling, the first attack, goal.
Yeah. Yeah.
The first moment when the game is boiling and the goal comes, everybody else will know, oh, we have conceded, let's fight now.
Yeah.
Guys, let's fight.
Okay.
And we'll get the results.
So what I will do, you know, all this will happen with what I will talk to the defender.
Okay.
Because The first like 10 minutes, it's just
Sasa ni ushahidi zaidi ya kuonyesha ya kuwa Patrick Matasi kumbe alikuwa anahusika katika kile ambacho tunachokiita upangaji wa mechi maarufu kama match fixing. Kuna wakati fulani Habari 254 ikiongozwa na Michael Were Mhusia waliwahi mfanyia interview kocha wa Shabana FC ambaye anajulikana kama Pamzo Omolo. Huko ya kuwa Pamzo Omolo pia aliwahi kuwa kocha wa Gor Mahia na vile vile Police FC. Wakati fulani pia aliwahi tumikia Harambee Stars, yani mwanandinga wa kitambo. Yeye alikiri akasema kuwa wakati fulani wachezaji wake huwa wanaigiza, yani baada ya mechi akiangalia zile video za kuonyesha wachezaji wakiwa uwanjani anajua tu, bwana, hapa wachezaji wangu walikuwa wameigiza.
Tatizo kubwa ni match fixing.
Match fixing ni kitu mbaya sana, na hata ukinitaja mimi sitakuwa na wasiwasi kuongea juu ya match fixing. Manake wacha niseme mimi nimekuwa victim. Na nimekuwa victim, kuna vilabu nimekuwa unaona tu wenyewe mechi, baadaye utakuja kujua wenyewe kuna wachezaji wameigiza. Manake vile mnafungwa na zile dakika mnafungwa, na si ati tu ni excuse manake mimi ni kocha ama maybe tumepoteza mechi, lakini hiyo ni kitu iko, hata shirikisho inajua match fixing iko. Na hii kitu inatokana kwa sababu gani? Hii kitu inatokekana kwa sababu kwanza wachezaji wetu walipwi vizuri. And then hatuna mikakati ile tukiona mtu ana fix match, kuna sheria inafaa kuchukuliwa. Hatuna hiyo kabisa, both shirikisho na serikali, hakuna kitu tumefanya. Then unaona pia njaa ni kitu mbaya sana kwa mpira, especially kwa mchezaji. Manake pia utapata kocha anaweza igiza, mafans wanaweza igiza, officials wanaweza igiza na hata wachezaji. So hii kitu ina rotate na hata wanahabari pia. So hii kitu ina rotate na as long as bado iko kwa mpira yetu mpaka stewards, as long as bado iko kwa mpira yetu, juu ni kitu haitaisha, then mpira yetu itakuwa inarudi kwenda chini. Kuna team zile hakuna kuigiza, lakini inaweza kuwa nacheza na wewe, timu yangu inalipwa vizuri, wewe timu yako ilipwi vizuri, then wachezaji wako waigize, wa bet. So hiyo itakuwa sisaidii. Maybe nimeshinda hiyo mechi, lakini hakuna yani, unajua mechi kama wewe unashinda ni lazima ufight kushinda hiyo mechi, si kupewa tu. Na hiyo ndio shida, hiyo ni shida kubwa iko sana kwetu.
Anasema kuwa sababu ambazo sana sana pia zinapelekea wachezaji kufanya hivyo ni ile hali wakati fulani kukosa mshahara ama kukosa mihela ya kutosha kama mshahara katika ligi kuu ya Kenya maarufu kama Kenya Premier League. Sasa nimekuwekea video ya Pamzo upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema kuhusiana na swala hili la upangaji wa mechi, na vile vile nimekuwekea video ya Matasi akiwa ndani ya gari akiongea na jamaa mmoja ambaye wanaongelelea ishu ya upangaji wa mechi na zile udambu udambu ambazo wanaweza kuhakikisha kuwa wamefanikiwa kupanga mechi fulani. Kwa hiyo bado watu wanajaribu kujiuliza hii ni video ya lini, kwa maana Matasi bado yuko katika ligi kuu ya Kenya maarufu kama Kenya Premier League ambayo inaongozwa na Football Kenya Federation, yani FKF. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 37 bado anaitumikia timu ya Kakamega Homeboyz. Juzi juzi tu alitoka Police FC, ambapo Police FC waliwahi mpa kandarasi, jamaa kandarasi yake ikaisha, halafu akagura akazama kule Kakamega Homeboyz, ambapo Kakamega Homeboyz walimpa kandarasi ya miaka miwili. Bado hatujui zile hatua ambazo zitachukuliwa na wahusika wakuu kwenye soka nchini Kenya, na vile vile zile udambu udambu ambazo wataweka kuhakikisha kuwa hakuna mchezaji ambaye atahusika kwenye kile ambacho tunachokiita upangaji wa mechi kwenye ligi kuu ya Kenya mpira wa miguu.
Tunachokiita upangaji wa mechi.
Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE, ndio angalau unaendelea kupata taarifa zaidi. Na vile vile ukiwa kule magetoni, mitaani na majumbani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakoka kasi zaidi. Kule Uarabuni wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, Marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Tomorrow and even on Saturday morning.
Okay.
But I told him there is a job we need to do.
Okay. Let me ask you something, Matasi.
He said, yeah,
Can you promise us that first half, 2 goals? As we don't need anything else like do this. First half, 2 goals.
2 goals.
And why we are asking you to concede is because we know one.
We will open the match.
When you concede, you open the game.
Yeah.
You know, without you conceding, if the game goes to 20 minutes, that game is locked.
Yeah. Yeah.
But if you concede, especially before the game becomes hot, pop up, game is just boiling, the first attack, goal.
Yeah. Yeah.
The first moment when the game is boiling and the goal comes, everybody else will know, oh, we have conceded, let's fight now.
Yeah.
Guys, let's fight.
Okay.
And we'll get the results.
So what I will do, you know, all this will happen with what I'll talk to the defender.
Okay.
Because the first like 10 minutes, it's just